Leo lengo kubwa kabisa leo ni kwa ajili ya kumtaja mgeni rasmi. Mgeni rasmi katika tamasha letu la Pasaka ni Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, ndio mgeni rasmi, lakini yeye atakwenda kuwakilishwa na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Mwigulu Nchemba ndio atakwenda kumwakilisha Makamu wa Rais katika tamasha hilo la Pasaka. Katika salamu zake za tamasha za Pasaka katika kanda ya Ziwa, Mheshimiwa Makamu wa Rais anasema na nukuu kwamba nawapenda sana wakazi wa kanda ya Ziwa, nawapenda mno. Tulikuwa tuwe pamoja katika tamasha hilo la Pasaka siku hiyo ya Pasaka tarehe 1, lakini majukumu ya serikali yamemshika shati kiasi ambacho ameshindwa kujigawanya. Lakini makamu wa rais kama ambavyo nanukuu alisema, nilitamani sana niwepo mimi pale, nilitamani sana nile Pasaka na wakazi wa kanda ya Ziwa, na nilipenda sana tamasha ya Pasaka niwepo, lakini nimeshikwa na majukumu ya kitaifa. Waambie nawapenda sana, nawapenda mno, na mtuma Mwigulu Nchemba aje kwa niaba yangu, na akiwepo yeye sasa niko mimi, na lolote atakalozungumza pale nimelizungumza mimi. Na nawatakia Pasaka njema, wasalimie sana wakazi wa kanda ya Ziwa, waambie Pasaka njema, nawapenda sana wakazi wa kanda ya Ziwa. Hiyo ndio salamu ya Mheshimiwa Makamu wa Rais, na akisema kwamba Mheshimiwa Mwigulu Nchemba amekwenda kwenye tamasha hilo kwa niaba yake yeye. Sasa nataka niwaambie wakazi wa kanda ya Ziwa kwamba tutaselebuka pamoja, tutasherekea tamasha la Pasaka pamoja katika ule uwanja wa CCM Kirumba pamoja na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Na nitamani sana Mwigulu Nchemba nimuombe hata tukaselebuke yote pale Simiyu kama atakubali, lakini nataka niwaambie tu kwamba wajiandae na tamasha zuri, na tutakuwa na ndugu yetu Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ndio atakuwa mgeni rasmi katika tamasha la Pasaka. Waimbaji wako kwenye mazoezi makali, na siku hiyo ni siku ambayo naweza nikasema kwamba kila mtu atafurahi na atasema hakika kumbe haya ndio mambo mazuri ya tamasha la Pasaka.
Na tunaendelea kuwaambia kwamba kama kamati ya maandalizi ya tamasha la Pasaka tumejipanga. Kwa hiyo tunachohakikisha ni kwamba waimbaji wote wanafika Mwanza mapema. Tarehe 30 tutakuwa tuna mapokezi ya waimbaji wote sehemu zote ambazo wanatoka, watakuwa wanaingia Mwanza kwa ajili ya kupata mapumziko ya siku mzima itakayofuata kwa ajili ya maandalizi tu ya tarehe 1 pale Mwanza. Kwa hiyo tutawapokea na tunawakaribisha wakazi wote wa Mwanza. Kama tutatangaza utaratibu wa kuwapokea, basi wajitokeze kuwapokea timu nzima ya waimbaji wote. Lakini pia kuna swala la ulinzi. Ulinzi wa mali na watu wenyewe na mali zao, tunahakikisha kutokuwa kuna ulinzi wa kutosha, na jeshi la polisi mkoa wa Mwanza tumeshaanza kuzungumza nao, watatupa askari wa kutosha kwa ajili tu ya kuhakikisha mtu unaofika pale, kuanzia wewe binafsi na mali zako zitakuwa kwenye hali ya usalama kabisa. Kwa hiyo ni tamasha kubwa kama tunavyoendelea kuasisitiza, ambalo linahitaji mahudhurio pia. Njooni mtutie moyo, kwa sababu tunawaletea watu wengi. Huwezi kupata tamasha lingine ambalo lina waimbaji zaidi ya 20 kwa mara moja. Ni jukwaa hilo tu la tamasha la Pasaka, na ndio maana kila siku tunasema ni tamasha kubwa na tamasha la kimataifa.
Naitwa Snura Mushi. Wengi wanapenda kuniita Snow Sexy, Snow Fire, Chura, Majanga, yani hivyo. Kwa habari zote za mastaa wote unaowajua wewe. Nataka kujua habari zangu, ngoma zangu, video zangu, drama kidogo. Yani kuna mambo mengi sana ambayo huwaga yanaendelea kwa mastaa. Yote utayapata ni pale ambapo utakapo download app ya Global Publishers. Utajua kila kitu, utafaidi kila kitu, hutopitwa hata na kitu kimoja. Nisikize mimi.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers.